Wilayani Busega mkoa wa Simiyu kwa kushirikiana na kikosi cha polisi jamii wamefanikiwa kuzima jaribio la ghasia zilizotaka kutokea kati ya wapambe wa Raphael Chegeni na Dr. Titus Kamani waliowania nafasi ya ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Busega. Ghasia hizo zimekuja wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya kura za maoni kufuatia wafuasi wa wagombea hao kutoridhishwa na mwenendo wa zoezi la kuhesabu kura, huku kila upande ukimtuhumu msimamizi wa uchaguzi kupendelea upande mwingine. Innocent Alois ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni majira ya mchana baada ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Busega kusubiri kwa takribani siku 5 kutangazwa kwa matokeo ya ubunge. Wafuasi wa Dr. Titus Kamani na Raphael Chegeni wanajikusanya mbele ya ofisi za chama hicho, huku wakiwa na mabango yenye vijembe wakimshinikiza msimamizi wa uchaguzi kutangaza matokeo, hali inayohatarisha amani katika eneo hili. Hali hiyo inapelekea askari wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vikosi vya polisi jamii kuimarisha ulinzi na kuwafukuza baadhi ya wanachama walioonyesha dalili za uvunjifu wa amani.
Haya, naomba tusambae.
Kisha katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Busega William Bandeke anajitokeza na kutangaza matokeo mbele ya Dr. Raphael Chegeni, huku mpinzani wake Dr. Titus Kamani ambaye pia ni waziri wa mifugo, maendeleo ya uvuvi akishindwa kuhudhuria mahali hapa.
Ndugu Bernard Kibese alipata kura 2174. Ndugu Titus Kamani alipata kura 11,829. Ndugu Raphael Masunga Chegeni alipata kura 13,048. Kwa hiyo mshindi tunamtangaza ndugu Raphael Masunga Chegeni atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Kugombea ni sehemu, kuna kushinda na kushindwa. Naomba watu wakubali, hii ni demokrasia. Acha watu watumie haki yao, na iwe mwiko mtu kutaka kupora haki ya mtu. Maanake hapa tusingekuwa wajanja sisi hapa, haki yangu ilikuwa naporwa hivi hivi naangalia. Na natoa wito kwa ngazi ya mkoa, isitumie nafasi yoyote kwanza kuleta mizengo ya kutaka kumbeba. Biashara imeshakwisha hapa.
Dr. Raphael Chegeni ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM aliwahi kuwa mbunge wa jimbo hilo kabla ya nafasi yake kuchukuliwa na Dr. Titus Kamani, ambapo shindani ndani ya chama unapelekea baadhi ya wafuasi wao kupigana na kusababishana majeraha kabla ya kutangazwa kwa matokeo haya. Kutoka wilayani Busega, Innocent Alois, Azam News.